Karibu sana mwanafamilia wa Rick Media, mimi naitwa Ricky na leo hii nipo hapa kukujuza kuhusiana na taarifa hii hapa mpya ya wapenzi wa teknolojia. Of course, ilikuwa ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, Septemba 9, 2024, siku ambayo kampuni ya Apple ilitangaza kuachia rasmi simu zao, toleo lao jipya ya simu aina ya iPhone 16, na hatimaye wamefanya hivyo. Apple wamelaunch rasmi simu za iPhone 16 na simu hizi zipo katika series tofauti tofauti. So kupitia Rick Media na kujuza. Nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari, lakini pia bila kuwasahau Magic Builders International ambao hawa wao wanadili na usambazaji, uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za ujenzi kama vile White Skim, Wall Put, lakini pia wako na Magic Gypsum Board. Bila kuwasahau familia yangu Goldberg, bia nambari 1 nchini Tanzania ambayo inatengenezwa na vimea vya hapa hapa nchini Tanzania kwa ajili ya Watanzania. As I told you kuhusiana na Apple bana wamelaunch rasmi simu zao za iPhone 16 ikiwa katika matoleo mbalimbali, na simu hizi utaanza ku pre-order kuanzia Septemba 13, lakini pia kuanzia tarehe 20 ndio zitaanza kupatikana kwenye app stores, yani kwenye maduka mbalimbali ambayo yana distribute, yanauza hizi simu za iPhone. Sasa simu hizi zipo katika matoleo tofauti tofauti as I told you. Ipo iPhone 16 yenyewe ambayo tunasema ni plain, lakini pia wako na iPhone 16 Plus, lakini pia wapo na iPhone 16 Pro na iPhone 16 Pro Max. So simu hizo zipo katika series kama ambavyo nimekutajia hapo, lakini pia hizi simu zipo katika rangi tofauti tofauti, ikiwa na rangi tano, kuna black, white, pink, teal pamoja na ultramarine. So ndio hivyo bana, simu hii ina features mbalimbali. Mimi nitakupa tu summary hapa. Nitajaribu kutafuta kidogo wataalamu wa hizi kazi, mambo ya simu kama hivi waweze kutueleza kiundani zaidi kupitia hapa hapa Rick Media. Lakini ina features mbalimbali. Ukija kwenye upande mzima kuna feature mpya imewekwa inaitwa camera control, ambayo hii ni kama button tu ambayo iko soft pale pembeni, ambayo itakuwezesha wewe kulaunch kamera yako, kutake a photo, kustart a video recording, lakini pia kuweza kufanya settings za kamera yako kama vile kuiframe shot yako unataka kupiga katika frame gani, kuadjust sijui masuala ya bra na vitu vingine, focus na vitu vingine utavipata hapa hapa. Lakini pia kuna kitu kinaitwa hii action button ambayo actually zimekuwa zipo katika simu nyingi za iPhone. Yenyewe hii sasa kuna vitu ameviongezea hapa, itakuwezesha ku recognize music kupitia Shazam, kuactivate voice memo, focus na kutranslate. Lakini pia kuna kitu kipi ambacho kimeongezeka kwenye hii iPhone 16, ambapo sasa kupitia simu hii utakutana na kitu kinaitwa Apple Intelligence. Kama unakumbuka vizuri, Juni 10 Apple walitangaza kwamba wanakuja na Apple Intelligence na wakafanikiwa hilo. Julai 29 ilizinduliwa rasmi na Julai 29 ikaanza kutumika kwenye version ya iOS 18.1 beta ambayo ilikuwa ni kwa baadhi tu ya watu. Sasa kupitia simu hizi utaweza kuaccess hii Apple Intelligence ambayo kimsingi inamsaidia mtumiaji kwenye mambo mengi sana. Kama unafahamu, siku hizi artificial intelligence imekuwa inasaidia vitu vingi sana. Instead ya mtu kupoteza muda mwingi, basi inaweza kukusaidia kufanya vitu vingi ambavyo hapo awali ilibidi uvifanye manually, kama vile kusearch ChatGPT, kwa sababu wao wameingia partner, Apple wameingia partner na OpenAI. So ChatGPT unaipata humu ndani ikiwa deep zaidi, lakini pia itakusaidia kwenye mambo mengi. Mfano umepita sehemu, unaipiga picha, ba mfano umeona kuna hoteli, ukipiga zako picha hapo unaweza kufahamu hoteli hiyo inaitwaje, ina vitu gani, service ambayo inazitoa. So wametoa toleo hili kwenda sawa na teknolojia jinsi ambavyo inataka. So hayo ni machache tu kutoka kwangu ambao nimeamua nikujuze kuhusiana na hii simu mpya ya iPhone 16. Kwenye storage hapo tuko na 128, tuko na 256 GB, tuko na ya mwisho kabisa ina storage ya 512 GB, lakini kwenye kamera ni megapixel 48. So kuna mengi ambayo nitakujuza kesho baada ya kukutana na wataalamu wa mambo ya simu uweze kufahamu zaidi kutoka kwa iPhone 16. Niambie wewe itachukua muda gani kumiliki simu hii hapa? Unaonaje? Niambie kwenye comment box hapa chini. Bye bye.